So Injili inafunua haki ya Mungu, inafunua na hicho kinachoitwa nini? Ghadhabu ya nini? Okay. Injili inasema nini? Aaminie anao uzima, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, au ghadhabu ya Mungu inafanyaje? Inamkalia. Ina maana gani? Ina maana ya kwamba Injili inasema, inafunua kwamba ghadhabu inamkalia asiyeamini. Kwa katika ujumbe wa Injili tunapata kujua ghadhabu ni nini. Ghadhabu inakaa kwa asiyeamini. Wanaposema imedhihirishwa toka mbinguni, sio kwamba mbingu zimemwaga ghadhabu, kuna mbingu mahali fulani zimefungua milango zimemwaga nini? Ghadhabu. No, anasema ghadhabu ya Mungu inadhihirishwa au imedhihirishwa. Kwa nini anasema imedhihirishwa? Kwa sababu wamekuwa wakihubiri. Anasema sionei haya Injili kwa kuwa ni uwezo wa nini? Wa Mungu uleta wokovu kwa kila aaminie. Maana yake wakati Injili inahubiriwa, haki ya Mungu inafunuliwa. Inapohubiriwa kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya makosa na dhambi za ulimwengu, akafufuka ili wahesabiwe haki. Injili inaendelea mbele, inasema kwamba anayeamini anao uzima wa nini? Wa milele. Asiyeamini hana huo uzima. Inafunua ghadhabu ya Mungu.